Kitu ambacho mi nimekiona hapa ni mwamko wa wananchi katika harakati za tupataji umoja wa kitaifa.
Ndio.
Umoja wa kitaifa unatokea pindi viongozi wakubwa ambao tulikuwa tunawaamini ambao wamebeba vyama na ndo ambao wana wafuasi wengi sana na ndo walikuwa na ushawishi kwenye jamii na ndio ambao tunawategemea wawe front page kwa ajili ya kutuongoza. Badala yake wanakula kona, wanaacha wanaharakati. Pia wanaharakati upande wa pili naye wanakuwa hawana fan base kubwa sana kwa kama viongozi wa chama, na tunawaamini sana hao watu mtaani huko. Yaani tunawaamini kuliko mwanaharakati ambao labda ni hana chama, yupo anatetea tu wananchi na nini hivyo. Lakini hao watu tunawaamini sana tukiwa mtaani, tunaamini huyu akisema kitu fulani tunaingia wote, lakini wale ndo wanakuwa wa mwisho kabisa kusema chochote, na wakisema wanakimbia kabisa moja kwa moja, naelewa. Sasa umoja tunaupataje? Umoja hatuwezi kuupata kama wananchi hatutaamua kuungana wenyewe kwa wenyewe bila kutafuta mtu fulani atuongoze. Sisi wenyewe tuingie front page kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kuisaka haki. Tuje kwenye mfano mdogo tu. Juzi tulikuwa na mgomo hapo Kariakoo. So kama ule mgomo ulikuwa ni wa kubahatisha. Ule mgomo uliandaliwa, yani wengi waliumizwa kinyama, yani vibaya sana. Watu waliburuzwa. Kila mmoja akawa anatembea na kitu moyoni. Ndio maana siku viongozi wa ile soko walivyosema hakuna kufungua maduka, hakuna mtu alienda nje ya mfumo. Kwa sababu gani? Kila mmoja kaumizwa, yaani kila mmoja kapigwa faini, kakamatiwa mzigo, kapelekwa hivi. Kwa hiyo ikawa tumetengeneza ile unity ile. Ndio maana tulifanikiwa kufanyaje? Kupangua hiyo kitu. Na sasa hivi mimi sikufichi tu. Kuna vitu vinaendelea chini chini kweli kweli, watu wanafinywa, ukikamatwa unafinywa kweli kweli. Kwa sababu watu wana uchungu kama tulienda kuwadhalilisha afu tukawatolea mabaya yao, ndio maana wakikukamata wanakunyoosha vibaya sana. Sio kidogo. Ni kwa sababu gani? Haya yote tulifanikisha kwa sababu ya umoja wetu, kwa sababu tuliumizwa kwa wengi, tena kwa maumivu makali, kwa dharau, maneno mengi ya ajabu, lakini tulifanikiwa. Sasa tunapokuja kwenye umoja wa kitaifa kutafuta umoja, swali ni moja hapa. Sisi wananchi tuache habari za vyama. Yaani vyama vinatuangusha kwa 99%. Yaani vyama vina focus sasa hivi kwenye uchaguzi. Yaani vyama havifocus juu ya maisha ya wananchi wanafanyaje, wana focus juu ya uchaguzi na fursa zinazotokea kwenye uchaguzi. Vyama vimekaa sasa hivi vinawaza nani atakuja kuwa kiongozi wa jimbo fulani na kwa wakati gani. Vyama vimekaa sasa hivi vinafikiria namna kutafuta wagombea wao binafsi kwenye vyama vyao. Hawafikirii mwananchi anavyopata shida sasa hivi. Hawafikirii kabisa, wala hata hawajawahi kufikiria hicho kitu. Ukikaa ukiangalia kwa haraka haraka, ili nikwambia, huwezi kuamini kwamba hawa watu hawafikirii wananchi, wao wanafikiria vyama. Angalia juzi wanaharakati waliitisha mikutano ili washirikiane na vyama vya upinzani na vyama vingine, watu wengine ambao wana mapenzi mema na taifa hili. Badala yake imekuja kutokea nini? Wao wamekimbia pap, wakawaacha wanaharakati. Sasa nyinyi kama mnakimbia na ndo mnapambana kwa ajili ya wananchi, kwa nchi hii ili mtuongoze baadaye, nyinyi mnakimbia, mnalinda chama. Sasa chama kitakupa na manufaa gani kama hamna watu? Aya, mnapokuja kupewa nchi hii ishauzwa kila sehemu, yani kila sehemu imetaifishwa. Mtakuja kuongoza wananchi kwenye mbigili? Yaani sijui huwa wajiulizaje haya maswali. Ndio tunapenda sana, tunapenda kuona tunavyojaza majukwaa, tunapenda kuona picha zimejazwa, tuna retweet, tuna comment, tuna like, sawa. Lakini je, tuna miaka mingapi? Tuna miaka zaidi ya 20 tunavipenda vyama kweli kweli na watu wao, lakini hakuna income yeyote ambayo ina profit hata mmoja, zaidi ya kwamba unasikia yule kafungwa. Ukiwauliza mmejiandaje kuleta ukombozi wa nchi hii, wanakimbia wanasema si mbona si tulifungwa, watu wetu wamefungwa, watu wetu wameuawa.
Wameuawa kwa sababu wale walishajitolea kwa ajili ya wananchi, na ndio maana wengine mpaka sasa wako magerezani. Tulitegemea hata ile vuguvugu la katiba mpya lilivyoanzishwa na Mheshimiwa Mbowe 2022 kule Mwanza alivyokamatwa, tulifikiri alivyotolewa pale nje, na niliamini kabisa kesho yake inaweza kutokea press, akasema tulikoishia ndo tunaanzia pale pale. Lakini kilichotokea ni kwamba mwamba kaibukia Ikulu, mariziano, mtu mnachezeshwa puppet, yani kiasi kwamba watu hawaamini, yani kwamba ile CCM ndo ile ile miaka yote, ndo katiba yao ile ile ya miaka yote. Yani mnachezeshwa puppet, watu wazima tunachezeshwa puppet, wananchi tunakosa imani na watu hao. Inabidi wananchi wao, sisi wenyewe kabisa tuanze kujitathmini. Kwa maana gani? Mi nafurahia sana Watanzania wanavyopigwa matukio, kila mmoja apigwe matukio mpaka akili mkae sawa. Siku ikitokea lekibuma, hakuna mtu atakayerudi nyuma, kwa sababu kila mmoja aliumizwa. Ndio inapokuwa yana kuleta mfano mzuri kama ule wa Kariakoo, ndivyo ilivyokuwa. Watu walipoambia fungeni maduka, hakuna mtu alikuwa hana haja kufungua, kwa sababu yani kila mmoja alipigwa, yani alipigwa vibaya sana. Kwa hiyo sisi na mimi naamini, mimi nawaambiaga watu siku zote, nchi hii haitapata ukombozi kwa chama chochote cha upinzani ama chama tawala mpaka siku hii wananchi watakapopata, kila mmoja atakapopata maumivu, ndo atafanyaje? Ataingia fronti mwenye bila kushawishiwa na mtu. Hatuwezi kuingia front page wakati wakuu wetu wamekaa pembeni wanakunywa mvinyo, alafu sisi tuko barabarani tunakufa. Hatuwezi kufanya hicho kitu. Sisi tunahitaji kupigika na maisha, tunataka kupigika na umeme, tunapigika na biashara. Yaani maana tunaendesha biashara kwa generator.
Nikuulize Six Brand. Kwa hiyo nimependa sana hoja zako. Sasa mimi na swali kidogo, maana nimependa vile unavyotupeleka. Sasa kama unasema kwamba okay, huwezi ukaamua kuandamana kwa sababu ya viongozi, si unaandamana kwa sababu yako mwenyewe, usiandamane kwa
Ndo nakuja. Nataka tupate watu ambao wana uchungu wa nchi hii, ambao wataleta ajenda ambazo zinagusa kila mwananchi wa chini na wa ngazi yote wa taifa hili, ili tupate uelekeo mzuri wa kuipata nini, wa kuipata katiba nchi, kwa sababu vyama wanaweka maslahi ya vyama vyao kwanza. Ndio maana sisi tunaona kama maandamano ni uzushi. Tunataka tuone wananchi, yani tunataka tuone watu ambao hawatetei vyama, hawatetei usijui tumbo lao na nini. Tunataka tuone watu ambao wanajitolea kama mimi, wewe na watu wengine na kina Mshabana na kina nani, ambao wapo ndani ya, yani hawapo ndani ya chama, wapo tu, ina maana kwamba ni wanaharakati kama Malcolm X walivyokuwa wanafanya, wala hawakuwa na chama, kwamba watu walikuwa wanaamini kwenye harakati za kumkomboa mtu mweusi kule. Na sisi tunataka watu wa aina hiyo ambao sasa wale watakuwa trust ni kubwa, lakini vyama wanatengeneza wafia chama. Yani ukimwataki kidogo mtu wa chama fulani unazua ugomvi na watu 800. Sasa unafikiri utakuwaje? Tunatamani kupata kuandamana juu mari kiukweli, sababu nchi kila sehemu kuna shida, umeme hamna, hamna maji muda mwingine, imani
Shida ni imani, sio? Sorry, nataka tuje kwenye tatizo lenyewe. Ni imani, kutokuamini wale ambao wanasema tuandamane.
hapo hapo, yani ni imani hatuna na watu ambao wanataka kuitisha maandamano. Watu hao ni hao ndo watu viongozi wakubwa wa chama, na ndio wanavunja pia upande wa nani, wanavunja katiba pia za chama, vyama vyao. Sasa sisi tutawaaminije? Na tunashindwa kuamini kwa sababu wao wenyewe misingi ya chama wanaikiuka upande mwingine, wanaikiuka kabisa, wanaona kama ngoja tufanye hivi tupitie hapo tutokee kule. Sasa sisi tutawaaminije kama nyinyi wenyewe mlishindwa kujiamini? Sisi tunataka watu wanaharakati ambao wana uchungu wa jambo fulani, ili tuwape imani zetu, tuingie front page mpaka Ikulu, tukaogelee kwenye swimming pool za Ikulu. Lakini sasa haiwezekani kwa sababu moja, tunataka yani watu tunawatamani watuitishie maandamano, wao wanakaa pembeni. Nataka akiitisha Lissu maandamano mfano, atoke yeye na jopo zima na watu wote wawe front page. Sisi wananchi tutaingia nyuma yao mwanzo mwisho mpaka dakika ya mwisho, lakini tukiwa na imani thabiti. Hivi hapa ni hichi hapa tunachoongea ni mawazo mazuri sana, ni mawazo mazuri tunatamani, mwenye natamani vibaya sana, kwa sababu mambo ni makubwa yanatisha nchi vibaya sana.
Mimi nikikwambia bwana, kinachoendelea sasa hivi bandarini unaweza kukimbia. Mwezi wa tatu sasa hivi sijapata mzigo.
Hebu tuambie, maana ndo huko huko tunaenda, si ndio?
Hey,
Ilikuwa ni hoja hiyo ya kina Mdude.
yani mwezi wa tatu hujapata mzigo. Unaagiza, yani sababu unaagiza unaweka kwenye container, mnashare watu wengi. Kwa unakuta kile kikontena kina blokiwa muda mwingine, kina baada ya miezi miwili na nusu, miezi mitatu ndo kinakuja. Yaani kuna ukiritimba unaendelea, watatu unaonekana hiyo bandarini haioperate chochote, ndo maana watu wanataka kuitaifisha. Yaani ni kuzito kuliko kawaida, hiyo achana nayo. Ila sisi tunachokitaka hapa, tunataka kuona watu ambao wanajitoa kwa moyo na kwa imani. Si tuwape imani zetu tuingie nao front page, hatuogopi chochote. Yaani hakuna mtu wa kutuzuia. Sema sisi tunakosa watu sahihi. Sisi tukipata watu sahihi, mbona tunaingia front page? Tuachane, alafu watu tuachane kufia chama bana. Watu wanafia chama. Yaani kuna wafia dini alafu kuna wafia chama. Ukiwa mfia chama huwezi kuona makosa ya chama chako wala makosa ya kiongozi wa chama chako hata kidogo, kwa sababu ukiguswa na waka kama moto wa kifuu. Na ndio maana nakumbuka Mshabaha alipishana kauli na mwenyekiti wa nani sijui wa wapi kule Chadema. Naelewa ni kwa sababu anataka kuleta siasa, badala kujibu jibu moja kwa moja, anataka kujenga msingi. Sasa unajenga msingi kwenye sehemu ambayo ni ya kuhitaji kusema ndio au hapana, hauwezi kuleta msingi. Ndio maana Mshabaha mbana, ndio maana akaamua kutokujibu hilo swali. Sisi tukiendelea kubaki kimya, hawa watu bwana wataendelea kutuburuza. Hata kama Chadema ikichukua nchi kesho, tutakuwa kwenye mfumo ule ule, kibano kile kile. Sisi tunataka watu, wananchi wenyewe tuingie front page baada ya kupata watu ambao wana nguvu na wanatuwakilisha vyema. Mimi nitaingia front page, yani hata siwazi hata mara mbili. Lakini sasa watu wenyewe ndo tunatamani tuanze kuwatengeneza. Akina Mwabukusi wako fresh sana. Hawa watu bana wana kitu hawa. Mungu wangu, yani hao Mungu awalinde linde. Hao watu kuna siku watakuja kutufanya chachu tuingie front page ya hatari, yani sio mchezo. Hivi vyama vina miaka 20 bwana Maria, vitudanganyi chochote bana. Vimeshatupigisha danadana sana.
Umeshakata tamaa mbona?
Eh?
Sawa, umekata sana tamaa jamani.
Sana kiukweli, yani tunavijua mno, tunavijua mno. Yani hawatudanganyi tena. Alafu uzuri hii ni nchi ya kwetu wote, alafu watu tumezaliwa hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo tunawajua watu mpaka hata familia zao zilikotoka.
Sawa sawa. Sasa labda tu kwa haraka nimependa nataka sasa tuje kwenye kuhitimisha, lakini kabla hapo nimependa kumekuwa na hoja hiyo ya kusema kwamba unataka upate uongozi, mtu ambaye atawaongoza au kikundi cha watu kitakachoongoza, si lazima wawe wanasiasa. Lakini je, inapokuja kwenye masuala labda ya uchaguzi na nini, unatarajia utawapataje sasa
Mimi na
hawa viongozi wa kisiasa? Kwa sababu unajua mwisho wa siku kuna uongozi wa kisiasa. Hata tukipata katiba mpya kama unavyosema, ambapo tunataka kuleta mfumo mpya, sasa si bado inabidi turudi kwa hawa hawa wanasiasa ambao wamesema kwa sasa hivi unaona kama hawana nia ya kuleta katiba mpya.
Sawa, nashukuru. Swala la kwanza sasa hivi kama sisi wa Tanzania tunataka kulipambania hili taifa, cha kwanza nchi hii ipate katiba mpya, alafu ndo tuanze kuunda tume huru ya uchaguzi ili tupate viongozi ambao tutawachagua sisi. Na hiyo inatoka wapi? Na hiyo inatakiwa iweje? Inatakiwa vyama ambavyo tulivipa imani kwa miaka mingi, wao ndo wawe chachu ya kupata katiba mpya na kupata tume huru ya uchaguzi, kwa sababu wale ndio ambao tunatamani wawe viongozi wetu pale. Lakini wanapokuja kwenye swala la kuongoza, sijui kuna nini kinatokeaga bana. Hao watu bana, sijui kuna shida gani inakuja kutokea. Tunapanga jambo liwe halitokei kwa wakati, badala yake tunaishia kuitiana presi. Mfano, tulikuwa tuna maandamano ya kipindi kile ukuta wa JPM pale 2015 pale ukuta, watu walitangaza ukuta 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 ukuta, wakachimba wote wakakimbia. Kwa hiyo sisi tunachokitaka bana, kama wananchi, kama sisi wananchi tunakubali kwamba sisi ndio tunapaswa kuongozwa na viongozi wa chama, sawa, ndo mnavyotakiwa.
Lakini viongozi wa chama wawe stable basi kwa wananchi ambao watawaongoza. Kwa maana nyingine, sisi ndo tunawategemea wao watuongoze. Kama watashindwa kutuongoza kupata katiba mpya, je, wakikamata nchi wataiongoza? Ndo shida ilipo. Sisi tunataka viongozi ambao wawe stable kabisa ili kutetea wananchi na maslahi ya nchi yani.
Swali zuri.
Sasa wao wengi wanakimbiaga kwenye maslahi yao binafsi, ndo shida inakuanzia. Mimi natamani hata leo hata Mbowe akisimama kwenye press au Lissu aseme naomba kesho mimi na familia yangu tuko front page kuitafuta katiba mpya kwa nguvu na jasho na vumbi, hakuna mtu atakuja kukaa nyumbani bana. Wote tunaingia front page kwa sababu moja tu, tunawaamini yani unajua wale watu tunawaamini sana, licha ya mapungufu ya kibinadamu na nini na mambo mengine, hawa watu tunawaamini mno, lakini ndo kwenye mabadiliko wanakaa pembeni. Kama juu hii mikutano hii, mkutano wa maandamano wa bandari huu ungekuwa ni chachu moja nzuri sana kuwatia nani CCM kijoto tumbo hili, lakini tunashindwa kufanya hivyo kwa sababu gani? Yaani nguvu inakuwa inapungua kwa sababu wanaharakati wanajitoa, alafu wana vyama vikuu vya upinzani nchini Tanzania wanakaa pembeni tena, badala wangeungana na wanaharakati kupata mabadiliko au kutia joto nani, kuongeza moto kwenye jiko ili nani mchele uive haraka, badala yake imekuwa ni tatizo tena, mtu amekaa pembeni, wanaharakati wanajitoa. Sasa wanakasema sasa watu kama ndo viongozi wetu hawa wanashindwa kujitoa kwa ajili yetu, wanatamani kujitoa kwa ajili ya chama, wanasema wao wana ratiba ya chama, lakini sisi viongozi ya chama yani sisi kama wananchi hatutokuwa na nani, ina maana hatuna maana kwao. Sisi tunataka mkataba wa bandari ufe, na ndivyo na ndio matamanio yetu, lakini wao wanasema wana ratiba za chama. Kwa hiyo ina maana wanaamini chama kwanza, wananchi baadaye. Kwa hiyo hata ukija kuwapa nchi bado wataendelea kutusigina tu. Mi natamani sana hii vitu vinge sai Maria, ungekuwa wewe hapo, ina maana kuwa na wakina Mwabukusi, Mbowe, nani Freeman Mbowe, yuko Tundu Lissu, yuko Mnyika, yuko na nani, watu ambao wana impact kubwa kwenye taifa hili, watu wana ushawishi mkubwa. Wanafikiri maandamano yangetangazwa hapo, watu wangekaa chini. Ukiwauliza wanakwambia hii ni chama kina ratiba zake, kina mipango yake. Yaani unamsikiliza mtu unajua kabisa hizi hoja zake ni nonsense kabisa hizi, hamna kitu bana. Ni machaka tu ya kujifiafia tu haya bana, hamna kitu. Yaani mtu hawezi kusema mimi siwezi kuandamana kwa sababu eti mimi ratiba ya chama inanibana mimi.
Pole sana Six Brand.
Hakuna hiyo kitu Maria. Mbona sisi siku hiyo tumefunga maduka, hakuna mtu alisema mimi tajiri, mimi nafungua duka. Umoja tu, kwa sababu viongozi walikaa na sisi pamoja na wakatuaminisha kwamba sisi tunadili na tunaamua kudili na hao watu jino kwa jino mpaka watupe mwafaka wa TRA imekuwaje. Mbona tulifanikiwa kwa asilimia kubwa? Kwa sababu moja, tulikuwa na unity, umoja. Lakini kama kiongozi ambaye tunatamani awe rais kesho wa upinzani, labda atashindwa kujitoa kwenye mambo madogo madogo haya, huwa nafikiri tukimpa nchi itakuwaje? Kiukweli mi natamani sana hii mambo ya mabadiliko yatokee. Yaani mi naingia front page wa kwanza Maria, sikufichi. Lakini tunashindwa kupata mwafaka kwa sababu viongozi wa ambao tunawaamini wanarudi nyuma tena.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa Six Brand, nadhani umeeleweka vizuri. Kwa hiyo we bado unasema hujaona kiongozi na uko tayari kumfuata hata kiongozi ambaye sio wa kisiasa. Kwa kifupi, nadhani hiyo ndio inaweza ikawa ni hoja yako kubwa ambayo umezungumza kuhusu umoja wa kitaifa, na pia umesema kwamba wananchi wanataka kuona kwamba wale ambao wataongoza wawe fronti na wawe wanaguswa hata kama wao binafsi labda watakuwa wapati hizo shida, lakini waonekane wameguswa na wako tayari kushiriki na wananchi katika harakati. Kama nadhani hiyo naweza nikawa nimesummarize vizuri Six Brand, si ndio?
Kama ilivyokuwa Mandela. Hivyo hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa Six Brand. Mshabaha, kuna jambo nimeona mkono.
Sana shukuru sana.
Ngoja ngoja kidogo, kuna kitu Mshabaha unataka kuongezea hapo?
Labda mi nimpongeze tu Six Brand, lakini pia tutoe disclaimer, haya ni maoni yake, maana najua Damaria huwa unapata shida sana mtu anaponyooka kama Six Brand hivi, wengine wanaleta hoja kwamba labda amepangwa na kadhalika. So.
So ni vizuri
Ujinga tu, wapuuze wanaosema hivyo bwana, kwani wanavyokuja kuongea hapa tunawapangaga? Hebu achana nao mshabaha.
ya ni vizuri ikaeleweka kabisa kwamba haya ni maoni binafsi kabisa, na ametoa kama mwananchi kabisa na ametoa mifano mingi sana Six Brand ya harakati aliyoshiriki.
Kabisa kabisa. Lakini pia usiwe na shaka, mi nimeshasema mtu ambaye analeta ujinga huu wa kusema sijui kupangwa, basi aseme na yeye anapokuja kuongea kwenye space au viongozi wake nao wanapangwa. Huu ni ujinga tu. Haya, Mjahidi, karibu na wewe uweze kuchangia Six.